Bila kutumika,
So that he and his wife can pursue holiness.
kusudi yeye na mke wake watumikiane pamoja kutafuta huo utakaso,
Alcohol is a very serious thing that will kill us.
sababu pombe ni kitu kibaya ambacho kinaweza kutuua.
But this is not saying goodbye to them, it is just allowing them room to heal.
Siyo kusema ya kwamba tunawaaga katikati yetu, lakini ni kuwapa nafasi ya uponyaji.
And as we see the Lord work his healing in their lives,
Wakati tutakapoona ya kwamba Mungu anatumika ndani ya maisha yao kuwaponya,
we look forward to seeing them as a pastor again in the future.
tutatazamia kuwaona kuwa wapastori tena kwa siku zijazo.
Now I ask you in the name of Jesus
Na ninawaomba katika jina la Yesu
to love Pastor Jeremy and Sophia and their family,
kupenda Pastor Jeremy na Sofia na jamaa lake,
and to love Pastor Ali, who will be stepping in as the new pastor,
na kumpenda Pastor Ali ambaye sasa atachukua nafasi yake kama mpastori,
and to love one another
na kupendana ninyi katikati yenu,
and trust the Lord.
na kumtumainia Mungu.
It tells us in the Bible that those that God loves, he disciplines so that they will share in his holiness.
Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao Mungu anawapenda anawaadhibu kusudi awafikishe kwenye utakaso.
And the conference will be helping Jeremy and Sophia.
Na conference itaendelea kumsaidia Jeremy na Sofia.
In fact, in June, which is the time that will be the annual conference,
Na kwa mwezi wa 6 ambapo baraza litakutana,
I want Pastor Jeremy and Sophia to be my personal guests in Seattle at the annual conference
ninahitaji ya kwamba Sofia pamoja na Jeremy watakuwa wageni wangu wakubwa kwa Seattle ambapo conference itafanyika.
and sit next to me in a place of honor.
Na napenda ya kwamba wakuje na wakae karibu nami kwa nafasi ya heshima.
We love and respect Pastor Jeremy and Sophia,
Tunampenda Pastor Jeremy na tunampenda Sofia,
but we want there to be healing from alcohol.
lakini tunapenda wapate uponyaji kutoka pombe,
And we want the church to realize that sin is very serious.
na tunapenda kanisa lijue ya kwamba dhambi ni kitu kibaya,
Because, friends, we're not playing a game here.
kwa sababu rafiki, hapa hatufanyi mchezo,
The church is not about a superintendent.
kwa sababu kanisa si la siretanda
It's not about a pastor.
na si la mpastori.
It's about God.
Kanisa ni la Mungu.
The church belongs to Jesus Christ
Kanisa ni la Kristo Yesu,
because he bought it with his precious blood when he died on the cross.
kwa sababu ni yeye ameinunua kwa damu yake kubwa hapo kwa msalaba.
And friends, you have had enough pain and hurt in your life. You don't need more.
Najua ya kwamba ndugu, maisha yenu yalikuwa ni maisha yenye kuumwa sana kwa siku nyingi, na tupende hiyo iendelee.
The church is a place to help you learn and grow near to God,
Kanisa ni mahali ambapo inatusaidia kwa kukua katika na kukaribia Mungu,
that you may be blessed,
kusudi mubarikiwe
that your children may be blessed,
na watoto wenu wabarikiwe,
and that you may be a blessing to all of your neighbors.
na muwe baraka pia kwa wajirani wenu.
Could I have Pastor Jeremy and Sophia come here? And we want to pray for them.
Pastor Jeremy na Sofia, mnaweza kufika hapa mbele kusudi tuwaombee.
And would you put your hands toward them? Could we stand? And we want to pray a blessing.
Na nitawaomba ninyi nyote kama mnaweza kusimama na mnanyosha mikono yenu kwao kusudi tuambatane kuwaombea.
Heavenly Father, we thank you for this couple.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hawa mume na mke,
This couple that we know you love very much.
kwa sababu tunajua ya kwamba unawapenda sana,
And before you, O God, we commit our love to them.
na kwa ajili ya hiyo tunaleta upendo wetu kwa ajili yao,
We pray that this time where they are away from being a pastor,
na tunaomba kwa wakati huu ambapo Hawaongoze tena kuwa, hawako tena waongozi au wapastori.
Would be a time of healing,
Itakuwa ni wakati wa uponyaji, wakati wa kupumzika, wakati wa furaha,
a time of rest, a time of joy, that they may step back in as a pastor in a Free Methodist church,
kusudi wakati mwingine warudi tena kuwa wapastori katika shirika la Kimethodiste huru
being healed, O Lord.
wakiwa wamepona.
Protect them from sin and Satan,
Mungu uwalinde kwa dhambi na kwa shetani,
and pour out your blessing upon them, we pray.
na ulete baraka zako kwao, tunaomba katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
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 Can we have Pastor Ali come, and is your wife?
Pastor Ali, unaweza kufika hapa pamoja na mke wako
Can we stand, and would you put your hand out in blessing,
na mnaweza kusimama kusudi mulete baraka kwao katika maombi.
in prayer? Lord, we thank you for Pastor Ali and his family.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya Pastor Ali pamoja na jamaa lake.
And we pray that you would pour out your Holy Spirit upon them.
Mungu, tunaomba umwange Roho wako kwa ajili yao.
Fill them with perfect love.
Uwajaze upendo wako.
Fill them with the power and wisdom of God.
Uwajaze mamlaka yako pamoja na nguvu zako,
May they be patient and kind and humble.
kusudi wawe watu ambao wanakuwa na patience na katika kujiweka chini.
Bless his preaching, O God,
Mungu ubariki mahubiri yake
that lives would be changed,
kusudi maisha yaweze kugeuzwa.
and protect them from sin and Satan.
Walinde na dhambi na satani na shetani.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Now I want to pray for you as the church.
Napenda tuwaombee kama vile kanisa.
Would you join hands with the person next to you?
Unaweza kushika mkono kwa mtu mwenye kuwa pembeni yako.
And let us pray.
Na tuombe.
Heavenly Father, I thank you for this congregation.
Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili.
I pray that by your Holy Spirit,
Ninaomba ya kwamba kwa kupitia njia ya Roho Mtakatifu
they would take their eyes off of people,
na hawatatazama watu,
take their eyes off of Pastor Jeremy or Pastor Ali or over me or anyone else,
hawataweka macho yao kwa Pastor Jeremia au kwa Ali au kwa yeyote yule,
and keep their eyes on Jesus.
lakini wakutazamie wewe Yesu.
And I say to Satan,
Na mwambia shetani,
be gone from here.
uondoke mahali hapa,
The Lord God is mighty to save.
kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuokoa.
And this is a holy place,
Hii hapa ni mahali patakatifu.
given over not for man,
Sasa uondoke kwa maisha ya wanadamu,
but for the glory of God
lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu
and the blessing of those that love God with all their heart, soul, mind, and strength.
na baraka za Mungu kwa wale wote ambao wanampenda kwa kumtumainia na nguvu zako.
Thank you, Lord, for these wonderful people.
Mungu, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa wazuri,
Protect them and bless them.
walinde na wabariki.
May this church grow spiritually,
Hii kanisa hili likuwe kiroho
and may they grow in seeing lives changed.
na waendelee kuona maisha ya watu ikibadilika.
And I pray that each one of us will go home.
Na ninaomba wakati ule ambapo watakapoondoka hapa kwenda nyumbani,
And tonight, before we go to bed, we get on our knees
na wakati tutakwenda kulala mbele tukunje magoti zetu
and we would ask God to forgive us of our sin
kusudi tumwombe Mungu atusamehe dhambi zetu.
and to fill